Hii filamu ya leo ni kisa cha kweli kabisa ambacho kilishawahi kutokea. Sasa mwaka 1996 sehemu moja ambako kunaitwa Patna huko nchini India, kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Anand au Anand Kumar. Majina ya Kihindi hayo. Bwana Kumar. Ngumu kutaja hili jina. Tutatembea nalo hivyo hivyo au vipi? Sasa huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa mahesabu na hapo alikuwa ameshinda mashindano ya mahesabu na ilikuwa inaitwa Mathematics Championships Competition. Na hiyo event ilikuwa attended pamoja na waziri wa mambo ya elimu, waziri wa elimu huko India kwao. Na katika speech yake akawa amempa hongera nyingi sana Bwana Kumar kwa kushinda hiyo championship yao ya hesabu. Na waziri akasema kwamba mashindano haya yanatakiwa yawe global, yawe duniani kote, kwa sababu dunia sasa hivi imejawa na Wamarekani, Waingereza, Wachina na wengineo. Na sisi India tunabidi tuonekane kwenye vitu ambavyo vina make sense. Na akasema kwamba yeyote ambaye atakao yuko tayari atamsaidia kwa namna yoyote, yani kiuchumi, kijamii. Lengo lao tu ni kuhakikisha wanaitangaza nchi yao India pamoja na kuitambulisha katika maendeleo ya dunia ya sasa. Sasa baada ya mashindano, Bwana Anand akawa ameenda moja kwa moja straight kwa girlfriend wake anaitwa Supriya na kumwambia future plans zake kwamba jamaa anataka kwenda kusoma Cambridge au Oxford, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kupata PhD kwenye mahesabu, yani mathematics. Na Bwana Anand alikuwa anapenda sana hesabu, yani huwezi ukamtenganisha yeye na hesabu bro. Jamaa hata akimtumia barua ya mapenzi girlfriend wake alikuwa anaipiga my binary mle ndani. Wale wazee wa mahesabu mnajua ma binary ni mavitu gani, yani mahesabu ya maana yani. Imagine unatumiwa barua na mpenzi wako ambayo ndani kuna mahesabu bro. Huyo mtu da ise, oya, noma noma mwanangu. Jamaa alikuwa anapenda sana kwenda library pia. Na huko library alikuwa anatafuta vitabu vyenye mahesabu magumu magumu ambayo yamewashinda watu kutoka nchi zote duniani, na akawa anapambana nayo yeye. Hadi mtunza maktaba pale, librarian wanawaita, akamfukuza bwana. Sasa wakati anatoka akakutana na jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa anafanya kazi pale pale, tunaweza tukamwita office boy. Akamwambia, sikiliza bro, wewe unaweza ukafanikiwa kwenye kila kitu unachokifanya. Cha msingi ni wewe kuandaa jono kubwa. Kusema kweli, jamaa akasema hii ni kweli opportunity bwana. Mwamba akaamua kuanza kusolve hesabu moja ngumu kweli kweli ambayo haijawahi kusolviwa na mtu yoyote. Akaenda kwenye ubao. Ukiangalia hilo darasa lenyewe kwanza linatisha bro, kama madarasa yetu ya primary yale. Enzi hizo, sijui watoto wa siku hizi bwana madarasa yao angalau ni marembo marembo, lakini sisi kipindi chetu mzee. Anyways, jamaa akajaza ubao hadi ukutani mzee, na hakutumia muda mrefu sana kuisolve ile hesabu kwa sababu ilikuwa ni ngumu, lakini jamaa alivyojaza ubao na ukutani, mchana akawa amefanikiwa kuisolve ile hesabu bwana. Akawa ametoka moja kwa moja na kwenda posta kwenda kutuma article yake Uingereza, ambayo hiyo alitegemea kwamba ikifika kule itamsaidia yeye kwenda chuo. Sasa bwana, kwa bahati nzuri pia, sijui bahati mbaya, baba yake Anand ndiye alikuwa anafanya kazi posta pale, yani postman, na mshua kusema kweli alikuwa anamsupport kweli mwanae. Na hata sasa baba yake akawa ameamua kumsaidia Anand kwa sababu Anand alikuwa hana hela ya kutosha ya kutuma barua ile ambayo anataka iende Uingereza. Baba yake akachukua ile na kuenda kwa wenzake pale pale posta na kuanza kuwaomba wachangie ili kijana wake aweze kutuma ile barua Uingereza bwana. Alikuwa ni a very supportive baba, yani alikuwa anamsupport kweli kweli mwanae. Sasa wewe kama baba au mama, angalia ni kiasi gani unamsupport mwanao. Au wewe wazazi wako wanakusupport kiasi gani? Inabidi uwakumbushe kama hawakusupport. Bwana we. Sasa siku moja baba yake na Anand akawa amekuja na baiskeli wangu wangu kwa spidi za maana, akakimbia na kukutana na mkewe na kumwambia kwamba hii barua imetoka Uingereza, Cambridge, na Anand amefanikiwa kuruhusiwa kuchukuliwa na Cambridge bwana. Anand alikuwa kwa mbali anaangalia bwana, alifurahi kweli kweli na alishangilia, yani kuona daise nimekubaliwa bwana. Akaanza kusema kwamba angalia sasa, maktaba pale walinifukuza kata kata kwenda kujisomea na kufanya hesabu, lakini ona nimechaguliwa kwenda kusoma Uingereza. Hata sijapewa test yoyote, wamenichagua moja kwa moja. Na kusema kweli ile journal yake ambayo aliiandaa jamaa ikawa published. Sasa Onan akaamua kutoka na kwenda kwa yule librarian, yani yule mtunza maktaba pale, akamfuata na kwenda kumuonyesha, kumlingishia, wewe si ulinifukuza mpuuzi wewe, angalia hiki. Hapa ni wapi? Mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Lakini pia jamaa hakusahau bwana, akaamua kutoka na kwenda kumshukuru yule kijana aliyemsaidia kumpa mchongo huo, kwa sababu jamaa alimwambia wewe fanya hivi na hivi na hivi utachomoka mwanangu. Wazazi wake Onan walifurahi sana kusema kweli, wakawa wameandaa kila kitu kwa ajili ya kijana wao bwana we. Sasa baba yake Onan alikuwa very proud daddy, yani alikuwa amefurahia sana mwanae kupata hayo mafanikio. Na kusema kweli muda huu wakati anapambana kumtengenezea passport kijana wake, akawa anatangaza kwa kila mtu, anamwambia kwamba mwanangu anaenda Uingereza kusoma mahesabu bwana. Lakini pia bwana Onan akawa amepata confidence baada ya hilo jambo kutokea, na akawa ameamua kwenda kuonana na wazazi wa Supriya, yani yule girlfriend wake. Sasa kusema kweli baba yake na Supriya, yani yule dem, alikuwa bado yuko hesitant, alikuwa hajamkubali sana mshikaji, kwa sababu mshikaji baba yake ni postman, yani ni mtu wa posta, mfanyakazi wa posta. Sasa alikuwa anaona kama ni mtu wa maisha ya chini kidogo kuliko yeye. Sasa inakuwa ni ngumu kidogo kumkubali, kumruhusu binti yako aolewe na mtu wa namna hiyo. Lakini pia mshua akawa anaingiwa na kahali fulani hivi kumkubali jamaa baada ya kujua kwamba jamaa anaenda Uingereza kusoma. Yani maana yake kusoma Uingereza bro sio dili ndogo, ni bonge la dili yani. Unajua ile. Sasa kabla jamaa hajaondoka, wakati wanafanya maandalizi ya yeye kwenda Uingereza, familia yake kusema kweli ilikuwa haina kitu. Na walikuwa hawana hela yoyote ya kuweza kumsaidia kijana asafiri kwenda Uingereza. Sasa ikabidi watengeneze plani ya kwenda kuonana na waziri wa elimu, kwenda kumuomba msaada ili aweze kusaidia hata nauli ya jamaa kuweza kwenda chuo Uingereza. Kwa sababu kumbuka pale mwanzo bwana waziri alitangaza kwamba atawasaidia watu financially na socially, yani kiuchumi na kijamii atawasaidia. Baada ya jamaa siku ile kushinda nini? Shindano lile la mahesabu bwana. Sasa kwa bahati mbaya walivyomfuata waziri bwana, waziri akasema mimi nimesahau niliongea nini siku ile bwana, sina msaada kwenu. Akawatoa nduki bwana. Hey, oya wanasiasa mzee. Sina mwanasheria mimi. Sasa bwana Onan pamoja na baba yake wakawa wametoka na kurudi nyumbani wakiwa very disappointed. Na Mshua akamwambia usijali kijana wangu, usijali kabisa, kwa sababu mimi baba yako nipo na nitajaribu kukutafutia funds ili uweze kufanikiwa kwenda chuo na uweze kupashu ndoto yako. Baba yake akaanza kupambana kutafuta pesa bwana, ili tu ahakikishe kijana wake anaenda chuo. Zaidi ya yote akawa anakopa hela. Lakini pia mzee akaamua kuchukua vitu vya thamani thamani vya mkewe, yani sijui eleni nini, yani vitu vya ulembo ulembo vile ambavyo bi mkubwa huwa anavaa. Sasa ikabidi na venyewe aende kuviuza ili wapate mzigo kijana aende chuoni bwana. Na mzee alikuwa anamsupport sana kijana wake. Lakini alienda pia kukopa hela benki na benki walikataa bwana. Pia akaenda kukusanya madeni anayowadai marafiki zake, lakini hayakuwa na msaada. Sasa bwana, siku moja jioni, wakiwa familia wamekaa pamoja, na familia ilikuwa na wasiwasi na huzuni kubwa sana, wakiamini kwamba kijana wao ndoto yake ya kwenda Uingereza kwa ajili ya masomo imekufa na haiwezekani tena. Lakini zaidi ya yote baba yake na Onan akaanguka pale, akawa amezimia bwana. Ikabidi yeye pamoja na kaka yake bwana Onan na kaka yake wahangaike kumbeba baba yao na kuanza kumkimbiza kuelekea hospitalini wakitumia baiskeli, na mvua ikawa inanyesha kweli kweli yani. Kusema kweli Onan alikuwa yuko very desperate, anataka kumuokoa baba yake, na ile hali ilikuwa imemchanganya kwa sababu baba yake amekuwa msaada kweli yani. Bro, wanasema Waswahili kwamba siku ya kufanyani miti yote unateleza. Imagine jamaa amekosa hela, baba yake anaumwa, mvua imeanza kunyesha wakati mzee anaumwa anamkimbiza hospitalini. Ghafla bwana, mnyororo wa baiskeli na wenyewe ukakatika. Unaweza ukajiuliza, Mungu uko wapi Mungu eh? So kwa pointi hiyo baba yake ilikuwa ni ngumu kupata msaada bwana. Sasa Onan siku inayofuata akaenda kukutana na Supriya mpenzi wake na kumwambia matatizo aliyokuwa nayo, ambavyo hana bahati kwenye maisha, na kumwambia kwamba baba yangu amekufa na sina mbele wala nyuma, na wewe ninakuomba sasa uachane na mimi, tafuta mwanaume mwingine atakaye kuoa kwa sababu mimi sitoweza kukupa maisha ya furaha kama mwanaume. Oya, Supriya maneno yale alimuumiza kweli kweli.
Kaishia kulia pale. Sasa baadaye, baada ya baba yake na Onan kufariki, sasa bwana Onan ikabidi aanze kuuza keki mitaani. Anazungusha keki, keki 200, keki 200, akitumia baiskeli ile ya baba yake. Lakini pia tunamuona bwana Onan kama ameshasahau kabisa kuhusu ndoto yake ya mahesabu. Kwa nini? Kwa sababu yale makaratasi ambayo alikuwa anatumia kusovia mathematics, yale mahesabu, jamaa ndo ameamua kuanza kufungia keki bwana. Da, oya bro, noma sana. Kitu cha muhimu zaidi kwa Onan sasa hivi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba familia yake inakula, inashiba, maisha yanaendelea, sio otherwise. Yani hicho ndio kilikuwa kipengele kikubwa kwake. Siku moja jamaa akiwa kwenye mahangaiko yake mchana, ilibaki kidogo agongwe na gari bwana. Jamaa akawa ameanguka na baiskeli yake. Mmiliki wa ile gari bwana alikuwa ni jamaa mmoja hivi tajiri, ana pesa bwana, na alivyoshuka kwenye gari yake akawa kama amemfahamu bwana Onan Kumar. Lakini Onan alikuwa hamjui huyu jamaa, akasema huyu si Onan Kumar. Kwa nini kijana ambaye yuko very talented, ana ndoto kubwa, ana uwezo mkubwa sana wa hesabu, anauza keki? Kwa nini? Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Lalan Singh. Sasa bwana, kilichotokea pale ni kwamba huyu mshua akamwita dereva wake aliokuwa anaendesha ile gari yake, akamwambia chukua baiskeli ya Onan, endesha wewe baiskeli. Alafu akamchukua Onan akamweka kushoto bwana, alafu yeye mzee akaamua kuendesha chuma bwana. So dereva akaja na bicycle, alafu Onan akaingia kwenye chuma bwana, na akamchukua Onan kwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye mjengo wake bro, kwenye mansion la kishua, na akamwambia kwamba nakupa kazi hapa kijana. Sasa huko India kuna institute moja inaitwa IIT au unaweza ukaita Indian Institute of Technology. Na hiyo campus ilikuwa iko famous sana na ilikuwa ni ngumu sana kufanikiwa kuingia kwenye hicho chuo. Sasa kwa sababu hiyo, yani kwa sababu ya uzuri wa hicho chuo na ambavyo kilikuwa kinapendwa sana na watu, ilikuwa ni ngumu kuingia, na watu wenye pesa walikuwa wanalipa hela nyingi ili watoto wao waweze kuingia hapo chuoni. Sasa bwana Lalan akamwambia kwamba kijana, ni ngumu kweli kweli, ni noma. Na hiyo ndio ilikuwa nafanya sababu ya familia nyingi kupambania iko chuo. Na bwana Lalan akamwambia Kumar, kijana wetu Onan, kwamba anataka Onan aende akasome iko chuo na akasomee kozi ya biashara. Na huo ndio ulikuwa mpango wa bwana Lalan ili kijana akapambanie degree sasa. Sasa bwana, kumbe jamaa alikuwa ni mjanja mjanja, Akaamua kumsomesha kule Onan, lakini pia akawa amemleta Onan kwenye senta yake yeye na kumfanya Onan awe mwalimu hapo bwana. Na kusema kweli wakawa wamepata wanafunzi wengi sana kipindi kile, kwa sababu uwezo wa Onan kufundisha watoto na ulikuwa unawafanya kwamba wanafunzi wengi wawe wakali sana. Hadi bwana Onan akawa amepata pesa nyingi na amenunua bodaboda yake pale. Na kwa sababu hiyo jamaa akawa amepata confidence na kuamua kuingia sasa mazima kwenye mahusiano yeye na Supriya. Supriya alimsubiri bwana, kwa sababu jamaa alivyomwambia siku hiyo atafute mwanaume mwingine, Supriya akusema poa basi naenda kutafuta mwingine. Akaamua kusubiria bwana. Unajua kusema kweli hali yake ya uchumi bwana Onan ilibadilika kweli kweli. Yaani akawa yuko fit kiuchumi. Lakini pia Onan alitafuta wafanyakazi wa ndani, yani bek tatu, kwa ajili ya kusaidia mama yake, ili mama yake naye apumzike. Sasa kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo na uchumi ulivyompanda bwana Onan, mwanzoni kumbuka Onan alikuwa very humble, alikuwa ni kijana mtakatifu kweli kweli, alikuwa ni msikivu kweli kweli. Lakini bro, pesa zinabadilisha watu. Onan akabadilika kweli kweli, akawa amesahau maisha yake yote. Sasa kitu kingine kilichomfanya jamaa awe star zaidi, yani achanganyikiwe ni zaidi, ni kwamba ile center aliyokuwa anafundisha ilikuwa inaitwa Excellence Coaching Academy. Jamaa akawa kama yeye ndo star wa pale. Na kusema kweli Onan alisahau kabisa maisha yake na alikotoka. Sasa siku moja baada ya party na pombe na vitu kama hivyo, Onan akawa amemkuta kijana mmoja ambaye alikuwa anapambana na hesabu bwana. Na huyu dogo alikuwa anapiga zake hesabu, amekaa zake nje nini. Lakini huyu jamaa alikuwa ameacha shule. Alikuwa hasomi, sio mwanafunzi. Ingawa huyu jamaa interest zake za kusoma zilikuwa bado ziko juu kweli kweli. Alikuwa anataka kweli kweli kusoma. Sasa baada ya kuona vile bwana Onan akavutiwa na yule kijana bwana. Lakini pia kwa sababu Onan alikuwa amelewa, ikabidi abebwe na baiskeli zile za kubebea abiria. Na aliyekuwa anamuendesha kwenye ile baiskeli alikuwa ni baba yake na yule kijana. Yaani yule kijana aliyomkuta pale ana solve hesabu bwana. Lakini pia baba yake yule kijana wakati amembeba Onan akanamwambia, kijana wangu ni mpuzi sana. Yeye hataki kufanya kitu kingine chochote. Yeye anataka tu kusoma, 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 kusoma. Elimu ni za watu matajiri. Sisi maskini hatufai kuwa na elimu. Kazi zetu sisi ni kazi ngumu tu. Vizazi na vizazi. Oya, Naomba niingilie kati hapa. Mentality za namna hii ni upuuzi bwana. Unaweza ukabadilisha familia yako bro. Mimi nakuhakikishia ukitoka kwenye familia maskini leo, kesho unaweza ukaamua wewe maamuzi yako mwenyewe na ukawa tajiri kinoma noma yani. Na wazazi wako wasikuzingue wala nini. Sijui sisi tulikuwa matajiri maskini maskini. Utajiri utauanza wewe. Bro, usiwasikilize mzee. Wewe pamba au vipi? Noma sana. Mzee akaendelea kupambana na kupiga soga pale kwamba wanasiasa, matajiri ndio wanaofanikiwa kwenye maisha haya. Hata watoto wao lazima wafanikiwe kwenye elimu na kila kitu. Lakini sisi wapuuzi mafukara hatuna kitu. Yale maneno ya yule mshua yakawa yamemwingia sana bwana Onan kusema kweli. Na akawa anamkumbuka baba yake, akakumbuka maneno ya baba yake. Baba yake alisema kwamba sio kwamba matajiri peke yao ndio wanaoweza kuchukua ngome kubwa. Lakini pia Onan akaanza kukumbuka ni namna gani ilikuwa ni ngumu kwake yeye kusoma kule library. Pia akakumbuka baba yake alivyokuwa anapambana ili aweze kupata hela za kumpeleka Uingereza yeye, lakini mzee akafeli bwana, hadi baba yake pale alipofariki bwana. Kusema kweli Onan yale maneno yalikuwa yamemgusa kweli kweli. Siku inayofuata Onan akaamua kwenda kutengeneza ile baiskeli ya baba yake ile, kumbuka alikuwa anaitumia ile. Lakini pia akatengeneza flyers, akaprint vikaratasi vipeperushi vingi na kuvisambaza mitaani kusema anataka kufundisha wanafunzi ambao hawana privilege, yani wale ambao hawajiwezi kabisa. Na kwa pointi hiyo bwana Onan akaamua kuuza vitu vyake vingi alivyokuwa navyo vya thamani, sijui jewelries na yani sijui baiskeli, gari lake alilokuwa nalo, pikipiki, akauza ili aweze kuwasaidia wale watoto wa maskini bwana. Na Supriya yule girlfriend wake akawa amekasirishwa kwelikweli, amekuwa disappointed kwa nini Onan ameamua kupambana na kuanza kuwasaidia watoto maskini. Lakini hayo maneno ya mwanamke wake, wanawake bwana wanabadilika sana rafiki yangu, hawakumbuki walikotoka wakati mwingine. Haya kumtikisa maneno yake hata kidogo bwana Onan. Onan alikuwa ameamua kabisa kwamba sasa nimeamua nitawasaidia wale ambao wanahitaji kusaidiwa na mimi. Sasa story kama imehamia kwa wale watoto maskini wa kutupwa, fukara tunasema, na wakawa wamepata zile flyers za bwana Onan, na kusema kweli hawakuamini kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari kuwasaidia maisha yao kiasi kile. Watoto wao wengi wao wakawa wametoka mbali, wengine hawakujali wanasafiri kiasi gani. Sijui kama unadandia gari au unapita kwenye maji na kiboti, lakini hao watoto lengo lao lilikuwa kwenda kusoma kwa jamaa, na wakawa wamefika eneo maalum la kwenda kuanza kusoma kwa bwana Onan. Kulikuwa kuna wanafunzi wengi kwelikweli ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya shule ya bwana Onan, hadi wengine wakawa wanakaa vichochoroni nje wakija kusoma kwa bwana Onan. Lakini sasa Onan ikabidi apambane, kwa sasa achague wanafunzi 30 tu, na hao wanafunzi 30 atawafundisha, atawalisha na kuwapa makazi, yani sehemu ya kukaa. Sasa pia Onan akaamua kufanya uchaguzi wa kina kwa watoto, na akataka kujua wanatoka wapi na walikuwa wanafanya kazi gani kabla ya kuja hapa na interest zao ni nini. Lakini pia Onan lengo lake lingine lilikuwa ni kuhakikisha hawa watoto wakimaliza kwake wanafanikiwa na kwenda chuo cha IIT. Yani hayo ndio yalikuwa malengo yake makubwa kweli kweli. Lakini pia akawa anauliza kwamba mkifika IIT mtaenda kufanya kitu gani? Yani alikuwa anataka kuhakikisha hawa watoto wana ndoto. Yani wakifika IIT wataenda kusoma kozi ipi? Sasa habari za kumuhusu bwana Onan kufungua kozi ya bure kwa watoto ambao ni masikini kabisa wa kutupwa zikawa zimemfikia bwana Roland, yule aliyemsaidia bwana. Sasa kwenye chuo cha huyu Roland watoto wakaanza kuacha bwana pale kwenye ile nini sijui of excellence na vitu kama hizo pale, watoto wakaanza kuacha, wanasema kama hawatofundishwa na Onan Kumar basi wao hawana haja ya kwenda kusoma kwenye ile center ya yule mzee bwana, yule mzee mshua tajiri yule. Sasa mshua alivyoona vile akaona hapa hapana kusema kweli. Sasa mzee yule akamfuata Onan pale kwenye senta yake ile kama tusheni, yani palikuwa pa ovyo kweli kweli, na kumwambia kwamba Onan, tafadhali naomba urudi uje ufundishe shuleni kwangu kwa sababu watoto wanaondoka Onan na wamekuzoea wewe peke yako. Sasa ukiondoka wewe inakuwa ni issue sasa. Lakini Onan akasema kwamba mzee, hapana, siwezi. Hawa watoto 30 wananitegemea na ninataka niwafundishe kweli kweli. Lakini mshua akakaza bwana, akamwambia hapana, mimi nitakuongezea mshahara na nitatafuta mwalimu mwingine aje afundishe hapa. Lakini wewe twende kule. Lakini Onan bado alikataa bwana. Sasa Roland akasema kwamba nitakuonyesha. Akawa amekasirishwa na jamaa alivyomdindia pale.
na kumwambia kwamba nitakuonyesha na nitakuharibia kila kitu. Lakini pia akageukia wale wanafunzi na kuwa discourage, yani akamwambia nyie hamfiki popote, hakuna maskini anayeendaga kokote bwana. Hey, yale maneno yalikuwa ni machungu kweli kweli. Sasa ilipofika jioni, maneno ya mwamba yale yakamfanya Bwana Onan afikirie kweli kweli. Na wanafunzi wake kusema kweli waliogopa kusikia yale maneno ya yule mzee, wakawa na wasiwasi kweli kweli, wakijua kwamba labda ndo mwisho tena. Lakini usiku Onan akawaamsha na kuambia, sikilizeni nyie. Nyie maisha yenu mliokulia mmezoea shida, njaa, mateso, mvua, sijui mbu na kila kitu ni cha kwenu. Ni kitu gani ambacho kitawatisha kwenye maisha haya? Maneno ya mtu yatawatisha ninyi kweli? Na ninyi mlizaliwa kwenye umaskini ili muwe watu imara kwenye maisha haya. Na oya, ili naongea na ninyi watazamaji wangu kwamba watu ambao tumetoka kwenye familia za hali ya chini kweli kweli, Mungu huwa anatupa nguvu kinoma mzee. Yaani tunakuwa na nguvu za maana yani. Sasa bro, hakikisha unapambana yani kwa damu na maji. Yaani hakikisha unapambana kinoma noma yani. Na asiwepo mtu yoyote wa kukurudisha nyuma, kukufanya uogope, sijui uwe na huzuni na vitu kama hizo. Kumbe kazi yangu ni kusimulia movie eh? Nishajisahau na kuwa nini wanaoita wale motivational speaker. Noma sana. Onan akamwambia kwamba na ninyi mnafaa na kuwaonyesha watu kwamba si kwamba maskini watabaki kuwa maskini milele, lakini maskini wanaweza kuwa wafalme na wakakonka kila kitu. Oya, vijana wakawa wameingiwa na morali pale, wakaanza kuchant yes sir, yes sir, yes sir. Yani oya, wakawa wameingiwa na nguvu ya ajabu yani. Hakuna kitu kinaweza kikakupa nguvu kama maneno mazuri mzee. Oya, kabla tujafika mbali, tafadhali ninawaomba sana muendelee kusubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Lakini pia usiache kulike video hii kama umeikubali mzee. Hauwezekani ukawa umeikubali video alafu ukashindwa kulike, eh? Haya, twenzetu. Sasa mwezi ukawa umepita bwana. Roland akaingia kwenye matatizo, yani yule mshua yule tajiri yule akaingia kwenye matatizo kwa sababu chuo chake ile senta yake ya kufundisha ile ikawa ina shida sasa, kwa sababu wazazi wamekuja pale wakilalamika kwelikweli kwamba aliwaahidi watoto wake kwamba Bwana Onan Kumar atarudi shuleni na kufundisha watoto wake, lakini hajarudi mpaka leo, na wakamwambia kwamba tunahitaji pesa zetu. Kama vipi? Kama hatorudi tunahitaji pesa zetu, hatutaki walimu wengine sisi zaidi ya Bwana Kumar. Oya, mshua yani Roland alichanganyikiwa sana, na ikabidi awasiliane na polisi, kuambia polisi waende kumtishia Bwana Onan ili tu afunge pale na arudi kufundisha kwenye senta ya huyu jamaa, na wakamtishia kweli kweli. Na Onan akamwambia kwamba mimi siwezi kufunga ile shule, hao watoto wananihitaji, ni watoto wanaotoka kwenye maisha ya umaskini kweli kweli. Lakini pia Roland akanamwambia kama vipi Onan amlipe. Akamwambia mimi namlipa hela natoa wapi? Watoto hata wanilipi, mimi ndo napambana, nimeuza vitu vyangu ili hao watoto waweze kusoma, wa graduate hapa. Alafu ananiambia mimi nije. Oya, akawa amepotezea bwana. Na Bwana Onan akaendelea na shule yake. Jue staili yake ya ufundishaji Bwana Onan ilikuwa very unique na ilikuwa inawafanya watoto waelewe kweli kweli. Hesabu ni ngumu watu wanasemaga, ingawa na mimi nilikuwa napenda hesabu wakati niko form 5, form 6. Lakini watu wanasema hesabu ni ngumu kweli kweli. Sasa ufundishaji wa Bwana Onan ulikuwa uko very unique na watoto walikuwa wanaupenda kweli kweli, kiasi kwamba ndio maana hata watoto wakishua kule wakawa wanampigania huyu jamaa. Na jamaa alikuwa anahakikisha kwamba hesabu yoyote hata iwe ngumu kiasi gani anaifanya iwe rahisi na iwe soft kwa wanafunzi wake. Na namna alivyokuwa anafundisha bro, anakufanya ufikirie, uone vitu vikitokea, na alikuwa anavifananisha na science moja kwa moja. Kwa mfano, Onan aliwaambia wanafunzi wake wafanye calculation ya speed ya mpira, lakini pia speed ya train, na alikuwa anawapa equations za kufanyia calculations, akiwapa knowledge kubwa zaidi, yani watoto wanaona kama bongo zao zinatanuka hata yani. Na Bwana Onan alikuwa anabadilisha imagination za wanafunzi wake kuwa reality, yani anawafanya wanafunzi wavione vitu kwenye uhalisia akati wana solve hesabu, kiasi kwamba inakuwa rahisi zaidi kwa wao kama wanafunzi. Na kusema kweli alikuwa anawasaidia wanafunzi waone vitu katika creative way, yani iwe rahisi zaidi kwenye kila kitu wanachokisolve mzee kwenye maisha yao yote. Sasa bwana, kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea, polisi siku moja wakaamua kukata umeme kwenye shule ya Bwana Onan. Sasa Onan akaamua kuwafundisha wanafunzi wake kutengeneza umeme wao wenyewe.
kwa kutumia mahesabu na fizikia. Na akamwambia kwamba kuanzia sasa tutafanya na kutengeneza solution za matatizo yetu wenyewe na hatuto depend kwa mtu mwingine yoyote. Sasa ikaja shida nyingine. Shida nyingine ilikuwa ni vitabu bwana. Walikuwa wana uhaba wa vitabu na Onan alikuwa hana hela ya kutosha ya kwenda kununua vitabu. Amefanikiwa kununua kitabu kimoja. Na ili wanafunzi wake wasigombee vitabu, wanafunzi wenyewe bwana wakawa wamepambana, wametengeneza projector ili wakiwa wanasoma kile kitabu kiwe kina project ukutani na wao wanapata nafasi ya nini? Ya kusoma bwana. Lile jambo lingali linamfurahisha sana Onan na yeye. Lakini kusema kweli hii ilikuwa ni vita kubwa sana kati ya Onan pamoja na Roland, kwa sababu mambo yalivyokuwa yanazidi kuwa mazuri kwa Onan ndivyo yalivyokuwa yanazidi kuharibika kwa bwana Roland. Lakini shida kubwa waliokuwa nayo kwenye shule ya bwana Onan ilikuwa ni chakula. Sasa hana kazi, hana hela, hana kipato, ata provide vipi chakula kwa watoto wake? Na hiyo ndio ilikuwa issue kubwa aliokuwa nayo. Akaamua kwenda benki kuomba mkopo, lakini benki waligoma kumpa mkopo bwana. Sasa bwana Onan ikabidi aamue kuwa humble bwana, na kutoka hapo na kwenda kwa Roland. Roland ndo nani? Yule bosi wake, yule tajiri wa kishua, na kwenda kumuomba awasaidie watoto chakula, angalau wapate chakula cha kuweza kusoma. Roland akasema sawa, ninakupa option moja. Option hiyo itakuwa ni kwamba nitachukua mwanafunzi wangu best student hapa ashindane na mwanafunzi wako. Atakayeshinda, kama mwanafunzi wako atashinda, basi nitawapa chakula cha miezi 3 shuleni kwako. Lakini kama wanafunzi wako watashindwa au huyo mwanafunzi utakayemchagua atashindwa, basi itakubidi ufunge shule yako na wewe uje ufundishe hapa shuleni kwangu. Oya, huo ni mtego mbaya kinoma yani. Sasa Onan ikabidi akubali bwana, na pia kulikuwa kuna shahidi pale, wakasainishana kabisa. Siku inayofuata tunaona Onan akiwa na wanafunzi wake 30 akawapeleka pale kwenye Center of Excellence ya bwana Roland. Sasa muda wa test ukawa umefika, watoto wakaingia darasani na kuanza kupiga pepa bwana, wakishindana na wale wanafunzi wanaotoka kwenye hichi kituo cha excellence. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni siku ya majibu bwana, na walikuwa wamefika na kuja kuangalia na kusikiliza matokeo na majibu ya mitihani walioifanya. Lakini pia bwana Roland akawa ameita waandishi wa habari kuja kudocument na kutoa habari kuhusiana na siku hiyo na watoto wake yeye kufaulu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni publicity kubwa, na kwa sababu bwana Onan alikuwa anarudi shuleni kwake, lazima waandishi wa habari wakiipeleka hiyo habari, wanafunzi wengi sana watakuja kujisajili kwenye shule yake. Sasa akawa amechukulia ile kama advantage kubwa kinoma. Sasa yule mentor ambaye alisupervise mtihani wa jana walioufanya wanafunzi wote akawa amefika pale bwana. Oya, kumbe oya, noma. Huyu jamaa supervisor kumbe ndo boyfriend mpya wa nani? Wa Supriya. Hii. Wanawake, wanawake, wanawake na pesa jamani. Oya, Onan alikuwa surprise sana kumuona Supriya naye yupo pale. Kwa nini Supriya amekuja hapa? Sasa mdogo wake na Onan akawa amekuja pale na kumwambia Onan, mmoja ya wanafunzi wake Faga hajulikani yuko wapi. Lakini pia ameiba hela zote ndani. Focus ikawa imehamia kwenye matokeo sasa. Muda huo bwana mentor yule akawa amesimama pale mbele na kuanza kutoa matokeo, akiannounce pale kwamba shule ya bwana Onan imepata pointi 49 ya maswali yote, lakini wanafunzi wa Excellence wamepata asilimia 50, pointi 50 za maswali yote. Sasa kwa pointi hiyo shule ya Excellence, yani bwana Roland tajiri ameshinda yale mashindano yao yale, ile sijui kamari tuite, ambao walikuwa wamecheza kati yake yeye na Onan. Bwana Roland alikuwa amefurahi kweli kweli mzee. Yani oya ni noma noma yani. Muda huo akawa amemuita sasa Onan mbele na kumwambia Onan, njoo uongee na jukwaa, na kutangaza kwamba anafunga shule yake kwa sababu ndio yalikuwa makubaliano yao hayo. Oya, Onan alikuwa ameumia kweli kweli, moyo wake ulimuuma sana sana, si kidogo. Akainuka na kwenda stejini bwana. Wanafunzi wake wote wakawa wanaonyesha sura ya huzuni kweli kweli, wakiumia sana yani. Sasa Onan akati anataka kuongea, kuna ripota mmoja ambaye alikuwa amekaa nyuma kabisa, akainuka na kupiga kelele, kwa nini mnamfanya Onan afunge shule yake? Kuna mkataba wowote ambao mliingia kati yenu kumfanya Onan afunge shule yake? Kama hakuna mkataba wote ulioingia, basi Onan hatakiwi kufunga hiyo shule na itakuwa ni illegal yeye kumlazimisha afunge hiyo shule. Sasa muda huo bwana Roland akamwambia yule msimamizi atoe ule mkataba waliokuwa wameingia ili auonyeshe mbele ya waandishi wa habari. Lakini yule jamaa akati anatafuta ule mkataba akawa hauoni kwenye begi yake. Kumbe oya oi oya hii Supriya alikuwa ameuiba ule mkataba, na aliuiba mkataba ili aweze kumsaidia Onan, na Kusema kweli, Supriya hakutaka Onan afunge ile shule yake kwa sababu aliona sasa hivi na yeye akili kama imemuingia kwamba jamaa kumbe anasaidia watu wenye shida na matatizo kiasi hiki. Akaona bora tu jamaa aendelee na hiyo shule yake. Sasa muda huo Onan naye akatangaza kwenye mic kwamba kudadadeki, liwalo na liwe, sitofunga shule yangu. Akawachukua wanafunzi wake na kuondoka nao bwana. Sasa alivyorudi nyumbani kwake, sasa akawa amewakusanya watoto wake wote na kukaa nao na kuwauliza ni nini kilichotokea, kwa nini mmefanya vibaya kwenye ule mtihani mrahisi kiasi kile. Akaanza kukusanya mawazo mbalimbali kutoka kwa wanafunzi, na wanafunzi wake wakamwambia kwamba tulikuwa tuko sawa, lakini kunadhani kuna shida moja ambayo ilitokea. Na hapo sasa wakaanza kuelezea kwamba akati tumeingia pale tukawa tumekaa na kuchangamana na watoto ambao walikuwa ni wasafi, wananukia vizuri, wanaonekana wana hela, na sisi tulivyokuwa wachafu tunanuka na vitu kama hizo, tukawa tumeharibika kisaikolojia, na wakadhani kwamba hiyo ndo sababu kubwa ya kuwafanya wao wafeli kwa pointi moja. Akasema nadhani hilo labda ndo limemfanya hata yule mwenzao aliyetoroka yule akatoroka kwa sababu ya kuona kwamba umaskini umezidi. Unajua ukikaa karibu na tajiri, kama wewe ni maskini bro, unaona kama umaskini kwako umezidi yani. Oya, ni noma mwanangu. Da, ise Mungu atusaidie. Sasa mwanafunzi mmoja kwenda Vinod akasema kwamba kingine ambacho kimewasumbua ni labda kwa sababu wao walikuwa hawawezi kuzungumza Kiingereza fasaha. Yule kijana akasema kwamba kwa sababu wao hawawezi kuongea Kiingereza, yamkini kwa shida hiyo ya wao kuongea Kiingereza ikawa imewapunguzia pointi pia za kuelewa baadhi ya vitu. Sasa kwa sababu hiyo bwana Onan akafikiria na kusema kwamba inawezekana hilo nalo limewafanya vijana wangu wasiweze kukaa chapu haraka. Basi akasema kwamba kesho ata cancel teaching activities zote na learning activities, na kwa sababu pia kesho ilikuwa ni holiday. Sasa akasema kwamba sikilizeni, kesho nataka mtengeneze show, na hiyo show itafanyika sehemu ya wazi na watu wengine watakuja kuangalia, lakini pia kwenye hiyo show nitahakikisha mnaongea Kiingereza tu. Hey. Yoyote atakayeongea lugha yake ya mitaani kwao huko alikotoka atafukuzwa hapa na kurudi mtaani kwao. Hey, kaka yake akamfuata na kumwambia, bro, mbona umewaletea madogo sheria ngumu hivyo? Akasema haiwezekani, hiyo itawasaidia waanze kuwa na confidence ya kuongea Kiingereza kizuri, na wakiongea Kiingereza kizuri maana yake itawasaidia kwenye mambo mengi. Oya, siku ikawa imefika sasa, wakawa wanaperform mbele za watu bwana, na wakawa wanafanya maigizo, na katika hayo maigizo yao akti zao zote na dialogue zote zilikuwa kwenye Kiingereza bwana. Mwanzoni bwana, wanakijiji waliokuja kuangalia wakaanza kuwazomea bwana. Hey, bro, imagine mnaanza kuzomewa hapo. Baada ya hapo bwana, walivyoona mbona watu wanafanya hivi? Wale vijana bwana walikuwa na nguvu kweli kweli za kisaikolojia tuseme. Sio nguvu za kimwili, za kisaikolojia. Sio nguvu za kipesa, kisaikolojia bro. Hiyo ndo nguvu unayohitaji kwenye maisha yako. Wakaamua kubadilisha yale makwazo waliokuwa wanapewa na wale watu ya kuzomewa, na wao wakaanza kuimba bwana. Ile wanaimba, wanaimba, wale vijana wa kitajiri na wapuuzi wengine waliokuwa wanazomea pale wakaanza kucheza bwana. Kitu ikawa kimebadilika bwana, ikawa ni mziki wanakata lumba mbaya yani. Si unajua mambo ya Kihindi yale. Kuchi kuchi tahe bugudum bugudum bugudum. Yani wakawa wanajiachia kinoma yani. Bwana we, ile issue ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ripota wa habari wakawa wamepiga picha na kwenda kuripoti kwenye magazeti, na habari kama imemfikia waziri wa elimu. Waziri wa elimu kumbe bwana, da ise ya maisha haya. Waziri wa elimu alikuwa ameinvest hela kwenye chuo, kwenye ile campus ya bwana nani, ya Roland, yani ile excellence pale sijui nini. Alikuwa ameweka hela pale. Kuona vile akawa amekasirika kweli kweli, na kuona kwamba senta yao ambayo ameweka hela na yeye itashuka kweli kweli. Akamuita bwana Roland na kumwambia, Roland, ni kitu gani kinachofanya? Pambana, hakikisha hii kitu inaangushwa haraka iwezekanavyo. Na kumwambia kwamba ahakikishe kabisa kwa namna yoyote wanafunzi wa Onan hawafanyi mtihani kwenye campus ya IIT. Kwa sababu wakifanya mtihani wale watoto lazima watafaulu na kuingia na kuchukuliwa na IIT. Jioni ile kuna jamaa amekuja kwa bwana Onan na kumpa taarifa mbaya kwelikweli, na alikuja na muuaji na kumwambia kwamba nimepewa hela nyingi sana kwa ajili ya kukuua wewe. Lakini huyu jamaa alikuwa hataki kumuua Onan kwa sababu alijisikia vibaya sana na baba yake Onan alimsaidia huyu jamaa hapo awali. Sasa akimuua leo maana yake atakuwa hajarudisha fadhila kwa baba yake Onan. Sasa kitu kilichomfanya jamaa pia asimdhuru mshikaji wetu Onan ni kwamba akati yeye Onan kipindi hicho amefungwa, baba yake Onan alimsaidia sana mama yake na huyu jamaa.
Ndio maana ameona bora asimdhuru kwa sababu mama yake alikuwa ni mgonjwa kipindi kile. Na ile scenario ilivyoripotiwa polisi, polisi wakasema hawana msaada wowote. Kama kuna mtu anataka mtu afe, wao watasaidia nini? Wanajueje kama huyo mtu kweli anataka mtu fulani afe? Sasa jamaa alivyotoka polisi, ikabidi atafute silaha kwa ajili ya kumlinda kaka yake, kwa sababu alivyoenda kuripoti polisi, majibu aliyopewa na polisi alikuwa ni ya kipuuzi kweli kweli. Sasa bwana, kumbe jamaa alichokuwa na ki-anticipate kilikuwa ni kitu cha kweli bwana. Siku hiyo jioni bwana Onan alikuwa ametoka kuchukua chakula kwa ajili ya wanafunzi wake bwana. Watu wawili wakawa wametokea pale na mmoja akamtandika risasi na oya bro, hii noma sana. Mungu akitaka kukuokoa anakuokoa kweli kweli. Bwana, kumbe bastola ikawa imejam tena kwa sababu jamaa alitaka kumtandika ya kichwa. Mwanzo alimtandika ya tumboni. Alipotaka kumpiga ya kichwa, bastola ikawa imejam. Wakambeba na kumweka kwenye reli ya treni. Lakini bahati nzuri mdogo wake yule akawa ametoka, amekuja na ile bastola ambayo alienda kununua, bunduki ile ambayo alikuwa ameenda kununua kwa ajili ya kumprotect kaka yake. Lakini pia kuna yule mwanafunzi Bwana Saga aliyetoroka mwanzoni pale. Kumbe alitoroka ili akafanye kazi kama mlinzi. Lakini sasa kwa bahati mbaya kule ambako alikuwa anafanya kazi kijana Bwana Roland na wauaji wake wakawa wanapanga mipango ya kwenda kumuua Bwana Onan, kwa sababu ile mipango ya mauaji ya mwanzo ilifeli. Sasa wanataka wapange mpango mwingine mkubwa ili wammalize kabisa. Na kwa bahati nzuri Mungu alivyokuwa mkubwa, yule kijana akawa anasikia kila kitu wanachokipanga pale. Na lengo lao lilikuwa ni kwenda kama magrupu ili ikaonekane kwamba alivamiwa na grupu la wahuni bwana. Lakini target haikuwa tu Onan peke yake, ilikuwa pamoja na wanafunzi wote. Sasa kumbuka, huyu dogo alitoroka kwa sababu akaona bora akafanya kazi ya ulinzi. Lakini leo ametumiwa kama malaika. Kutoroka kwake kumbe kulikuwa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya Bwana Onan. Akakimbia kweli kweli kuelekea hospitalini ambako Onan amelazwa bwana. Kijana akaomba msamaha kwa kile alichokifanya kwa kutoroka shuleni. Sasa kwa sababu wanafunzi walikuwa wameshapata taarifa kwamba kuna attacks zinaandaliwa kwa ajili ya kuwaua wao pamoja na Bwana Anan ili wasije wakafanikiwa kuingia kwenye hiki chuo bwana, au kufanya mtihani kwenye hiki chuo, wakaamua kujipanga na wao sasa. Na katika kujipanga kwao wakaamua kutumia skills walizojifunza na elimu waliopewa na mwalimu wao Bwana Onan. Sasa wakatengeneza mitego na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wanapambana na kulinda maisha yao na kulinda maisha ya nani? Ya mwalimu wao bwana. Oya, siku ikawa imefika bwana, vita vikaanza bwana. Vijana wakawa wamepambana kweli kweli. Wakawa wamefanikiwa hadi kuwafungia baadhi ya wale wahuni waliokuwa wamekuja kutaka kuwaua bwana, ili tu mwalimu wao aweze kuhudumiwa vizuri na madaktari bwana. Wakiwa hospitalini wakawa wamepanda juu kabisa na manati sijui nini, yani na vifaa kibao, ili waweze kuhakikisha kwamba jamaa hawatoki pale. Na wakati wanaendelea kuhakikisha wanapambana na hizo issue zao, wakawa wanakumbuka mahesabu ambayo ticha wao Bwana Onan alikuwa anawafundisha. So wakawa wanapima engo, wanarusha bwana. Sasa baada ya ile attack, siku inayofuata wanafunzi wakawa wamelala kwenye ile campus ya IIT. Kwa nini walisubiri pale na kwa nini walilala pale? Kwa sababu siku hiyo hiyo asubuhi ndio ilikuwa siku ya kufanya mitihani, ya kufanya test. Kumbuka waziri wa elimu alisema kwamba hairuhusiwi watoto wasifanye mtihani, wasifanye hizo test. Na ndio maana bwana mkubwa, bosi tajiri mwenye pesa nyingi akaamua kuhakikisha watoto hawafanyi mitihani ili wanafunzi wake yeye ndio wafanye mitihani bwana. Bwana wakawa wamefanikiwa, wamemaliza mitihani, siku zikawa zimeenda bwana. Na ikawa imefika siku ya kutoa majibu ya mitihani kwa wale waliofaulu bwana. Sasa akati wanasubiri majibu, Onan akawa amewaita wanafunzi wake wote na kuambia kwamba muda huu utumieni kuwakumbuka wazazi wenu nyumbani. Wazazi wenu wamekuwa wakistruggle sana. Hata kama walikuwa ni maskini sana kiasi gani, hamtakiwi kuwasahau hata kidogo. Na wamejaribu sana kuwasupport. Hata kama umaskini wao ulikuwa umewazidi, wazazi wenu walipambana sana ili waweze kuwasupport nyinyi msome. Na sasa hii ndo nafasi yenu ya kubadilisha maisha ya wazazi wenu na familia zenu kwa kutumia elimu. Sasa bro, siku hiyo ikawa ni siku ya huzuni na wasiwasi wa kufa mtu. Jamaa kama ametoka kule na kuja kubandika matokeo. Wanafunzi gani wamefaulu, wanafunzi gani hawajafaulu bwana.
Kusema kweli, Onan akawa anaogopa kweli kweli kuhusu watoto wake. Akawa amekaa amejificha, matokeo yamebandikwa, hataki hata kwenda kuangalia bwana. Kwa sababu kilichokuwa kinampa hofu ni kwamba wanafunzi wake wangapi wamefanikiwa kuingia kwenye campus ya IIT, na wangapi wamefeli, watarudi kwenye maisha yao ya hovyo ya zamani. Hilo jambo lilimtia wasiwasi kweli kweli. Mdogo wake ndiye alikuwa ameenda kuangalia yale matokeo. Akawa amekuja pale akiwa haamini macho yake na kumwambia Onan, bro, tumefanikiwa kaka. Wanafunzi wako wote 30 wamefanikiwa kufaulu mtihani na wote 30 wanaingia kwenye campus ya IIT. Oya, bwana Onan Kumar alifurahi kweli kweli. Amefanikiwa kuwatengeneza magenius 30 bro, kwa mara moja, na hilo jambo lilimpa furaha kubwa sana. Jamaa alifurahi, wanafunzi wake walifurahi, wakaja kumlaki na kushangilia kweli kweli. Na Super 30 ilikuwa ni shule ambayo mpaka ikawa imepewa tuzo mwaka 2010. Sasa kama nilivyowaambia pale awali kwamba hii ni story ya kweli. Ilipewa award na Time Magazine kwamba ni shule bora zaidi kuwahi kutokea. Hadi Rais Obama na kipindi hiko ambacho yeye ni rais akawa amekuja kuwapa hongera hao wanafunzi kwa hicho walichokifanya. Na hii shule ilikuwa ni best school India nzima bwana. Na bwana Onan hadi leo hii amekuwa akifundisha kwenye ile shule yake ambayo aliwasaidia wale wanafunzi. Na kusema kweli mpaka leo, yani leo siku ya leo ninavyozungumza, bado bwana Onan anapata vita, yani wanamtishia kweli kweli yeye pamoja na familia yake. Wale wenye shule ambazo ana compete nazo, kwa sababu wanafunzi wakienda kwenye shule ya Onan wakitoka hapo ni bora kinoma yani. Pia bwana Onan hakufanya hivi kwa sababu ya pesa au luxury, na aliamua kufanya hayo yote kwa ajili ya kusaidia watu maskini, na aliamua kuacha kila kitu kwenye maisha yake kwa ajili tu ya maisha ya hawa watoto pamoja na familia zao. Pia aliamua kuvunja ile dhana ya India kwamba wanafunzi wa kitajiri peke yao ndio wanaotakiwa kwenda kusoma na kupata elimu nzuri, lakini aka introduce kwamba wanafunzi wa aina yoyote, hata kama hauna sehemu ya kuishi, elimu ni muhimu kwenye maisha yako na elimu inaweza kubadilisha maisha yako. Period. Asante sana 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 kwa kufika hapa mwisho wa hii filamu yetu, na kama umeipenda filamu hii tafadhali shusha like hapo chini, lakini pia ninakuomba usubscribe. Usiache kusubscribe kwenye hii channel bwana, kwa sababu kila siku tuko tayari na tumejiandaa kukuletea vyuma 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 mpaka pale ambapo mtatuchoka. Sijui lini mtatuchoka jamani. Niambieni kwenye comment hapo lini mtatuchoka, au mshatuchoka tuache jamani. Oya, nawapenda kinoma noma.